Karibu Joe Technology, na leo tutajifunza jinsi ya kuondoa watermark katika video yako ambayo umeedit kwa kutumia programu mbalimbali za kueditia kama Power Director, KineMaster na kadhalika. Kwa hiyo tutajifunza jinsi ya kuondoa zile alama ya watermark inayokuwa pembeni ya umiliki wa kampuni, jina la kampuni au wamiliki wa hizo programu. Namna gani unaweza ukaondoa alama hizo? Twende pamoja katika video hii. Unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa, utaenda Play Store. Play Store ndo hiyo. Kisha enda Play Store utaifungua. Ukishaifungua utaandika maneno fulani, utaandika neno fulani kwamba manage watermark manager. Andika maneno yanasema watermark manager. Watermark manager ni programu ambazo zinafanya kazi ya kuondoa hizo alama. Maneno yenyewe ni hayo kwenye boma hapo kwenye haya. Tuendelee, tairuhusu Watermark Manager itafunguka. Ikishafunguka, unachotakiwa kufanya utabonyeza maneno haya. Hii programu inayokuwa ya kwanza kabisa, itazame vizuri na uikalili na utatumia hiyo. Ukishamaliza utaifungua, utainstall. Ikishaingia itakuandikia namna hii, mfano tu wa programu zingine ambazo ukisha download na kuinstall huwa inaandika hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa, kilichobaki ni kuopen tu. Basi ukisha open hiyo program itakuletea vitu fulani vitatu. Mfano ni moja, hichi hapa cha kwanza, cha pili hichi hapa, cha tatu. Kisha ifungua tu itakuletea option tatu hizi au vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema select video, cha pili kinasema select image, nyingine inasema my gallery. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe mimi nitakuelekeza kwa hii, yani hapa iwe picha iwe video zote inafanya hiyo kazi ya kuondoa hiyo watermark. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa, mimi nitakuelekeza kupitia video. Haya, twende pamoja. Ta select hiyo video. Ukisha select itakuletea option mbili, moja inasema remove watermark, nyingine inasema add watermark. Mimi nitaenda kwenye remove watermark. Ukitaka kuweka watermark ya kwako sawa, ukitaka, mimi nataka ku remove kwa sababu somo letu linasema jinsi ya kuondoa watermark. Maana ili jambo limekuwa kero sana kwa watu ambao wanajifunza editing kwenye programu hizi tunazozipata. Kwa hiyo twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Tap. Basi ukishabonyeza itakuletea option fulani kwamba video yako unayotaka kuondoa watermark iko faili gani. Mimi nitabonyeza kwamba iko hapa, nitaenda nitatafuta video yangu ilipo kwenye video za zamani kabisa za siku hizi hazina watermark. Nitafungua hapa KineMaster, ni programu ambayo huwa naipenda kueditia. Nitafungua video yenyewe, nafikiri video ndio hii, video ndio hii, hata ukiplay unaiona inaenda, lakini hapa utaona kabisa hapa kuna hiyo alama ambayo tunatakiwa tuitoe. Haya, twende sababu unaona hii alama inahama, hii umbo la mstatili linalohama, ili manake kila utakachokiseti kikawa ndani katikati ya ili umbo, manake ndo kinafutwa. Sasa sisi tunataka kufuta alama hiyo ya pembeni mkono wa kulia, itabidi tuipeleke hii alama ili umbo tulihamishie huku, afu tulipunguze ili maana ukifanya hivi ukija kusave utafuta na vitu ambavyo havitakiwi. Sasa sisi tunachotaka ni hii, kwa hiyo utapunguza mpaka eneo unalotaka, maneno usiyoyataka utayameza yote, utayaweka kwa ndani. Ukishamaliza utabonyeza neno fulani liko hapo juu limeandikwa save. Save.
Kisha libonyeza sasa, tuende tukabonyeze tap hapo, nimeshabonyeza. Haya, nimeshabonyeza sasa, hapo inachakata kama mnavyoona, kuna mtu anatembea hapa kuashiria kuna kitu kinaendelea kuchakatwa, kuna kitu kinaendelea kuchakatwa kama mnavyoona itakapofika mwisho. Tunaisubiria iendelee kuchakata ili tuione video yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri inaelekea mwisho, imefika mwisho. Ikishafika mwisho, utabonyeza eneo hili, limeandikwa view. Kwa hiyo utabonyeza huku, ukishabonyeza itakupeleka kwenye mafaili kwamba wewe unataka utumie faili gani kati ya haya mafaili yaliyoko hapa, unataka kuifungua kwa kutumia faili gani au media gani? Basi mimi napendelea hii, na wewe kama utapendelea yoyote sawa na simu yako sawa, lakini mimi nitafungua kupitia faili. Naona mpaka iko ina play kabisa. Ile video yetu imekuwa haina watermark tena. Kwa hiyo
Ukiwa na ubinti wako umeshamili.
asante kwa kutazama video zetu mpaka hapa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Usiache kusubscribe channel yetu ya Joe Technology ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa za video mpya ambazo tutakuwa tukiupload mara kwa mara kwa ajili ya kuambukizana au kuongezeana ujuzi wa hapa na pale.